Barua nzito, matokeo ya Paula na maneno mbofumbofu kwa Kajala. Imeandikwa na Joseph Shaluwa. Messenger na msomaji ni mimi Ananias Edgar. Kwenu wadau wa mastaa Bongo, bila shaka mwazima na mnaendelea vema na mipango yenu ya kila siku. Kwa upande wangu mimi ni mzima wa wasia njema. Sifa, heshima na utukufu kwa Mungu anayeachilia pumzi ya uhai bure. Leo nimekuwa tofauti kidogo kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiwaandikia mastaa. Leo nimewaandikia ninyi kwa sababu mahususi. Kabla sijaingia kwenye kiini cha barua yangu, niseme tu wazi kwa barua hii ni kwa baadhi ya wadau ambao wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya issue ambayo nitaizungumzia hapa chini. Ni kuhusu matokeo ya kidato cha nne ya mtoto wa star wa Bongo Movie, Kajala Masanja aitwaye Paula. Huyu ni binti aliyemaliza kidato cha nne mwaka jana katika shule ya sekondari Tusiime ya jijini Dar es Salaam, moja kati ya shule bora zinazotajwa kufanya vizuri kitaaluma nchini. Kinachoendelea mitandaoni kuhusiana na matokeo ya binti huyo si kizuri. Wapo wanaotoa ushauri mzuri wenye kujenga, lakini baadhi wanapotosha na kuvuka mipaka. Wanasahau kwamba swala la matokeo ya shule ni swala binafsi, yani ni la kifamilia zaidi. Wapo wanaomkejeli Kajala kwa matokeo mabaya ya mtoto wake. Actual, binafsi sijayaona matokeo ya Paula, wala sijapata taarifa rasmi za matokeo ya binti huyo, lakini wananzengo wanadai amefeli. Wanakwenda mbali zaidi ya kujaribu kumlinganisha Paula na Sonia, mtoto wa star mwingine wa Bongo Movie, Monalisa, ambaye yeye ameweka wazi mitandaoni kuwa mwanae huyo amepata daraja la kwanza akiwa na pointi ya 10. Ajabu kabisa, tangu lini akili za watoto wawili zikawa sawa? Tangu lini uwezo kufikiri wa watu wawili ukalingana? Sio sahihi. Binadamu tupo tofauti, ndio maana tunatofautiana kwa kila kitu. Jambo la kwanza niseme, kama ni kweli Paula amefeli au amepata matokeo mabaya, sio jambo la kushabikia hata kidogo. Kabla hujaanza kushabikia, chukua nafasi yake kama mtoto, halafu chukua nafasi yake kama Kajala, kama mzazi wa huyo mtoto. Ni wakati wa kumpa moyo, kumfanya asione maisha yamefika mwisho, na badala yake aone anayo nafasi ya kurekebisha alipokuwa amekosea. Bado ni binti mdogo sana, naamini akipewa nafasi anaweza kubadili matokeo yake. Kuna kitu kinaitwa homa ya mtihani. Inawezekana mtoto aliingia kwenye mtihani na kukutana nayo. Ni kawaida kufeli, ingawa si jambo linalotarajiwa na wengi. Paula hatakuwa wa kwanza wala mwisho. Wengi walifeli kwenye mitihani yao. Tusimbeze mtoto, tumpeni moyo. Zipo programu nyingi siku hizi ambazo zinamwezesha kurudia mitihani yake mwaka huu na anaweza kuwashangaza wengi tarehe kama hizi mwakani matokeo yanapotoka. Hivyo swala la kumkejeli na kumsema kama vile amefanya kosa la kuua mtu sio sahihi hata kidogo. Tena inawezekana wengine wanaomnanga katika matokeo yao ya kidato cha nne huko nyuma walizungusha. Kama Paula ananisoma, nataka kumpa moyo. Atulie, aachane na maneno ya kwenye mitandao. Kama ameyaona na ajitathmini, ili ikiwezekana ashauriane na wazazi wake, aone namna ya kurekebisha makosa. Wengine wanamkosoa Kajala kwamba hakumlea mtoto vizuri ndio maana amefeli. Huu ni upungufu wa kufikiri huo. Hivi mlitaka Kajala atembee na akili ya mwanae, sio? Kwa mujibu wa Monalisa, ambaye mwanae alisoma shule moja na Paula, ada shule hiyo ni milioni 5 na ushe kwa mwaka. Kitendo cha wazazi wake kumpeleka Paula shule hiyo pekee kinaonyesha ni kiasi gani walivyokuwa serious na elimu bora ya mtoto wao. Kilichokuwa kimebaki ni juhudi za Paula. Hivyo sio sahihi hata kidogo kumnanga kuwa alikosea. Mambo mengine mitandaoni ilikuwa ni kumpa furaha mwanae tu, kama ambavyo wazazi wengi hufanya na kuposti kwenye mitandao. Sijaona kosa la Kajala kwa kumwandalia mwanae birthday, kuongozana naye kwenye party na kadhalika. Mwisho, matokeo ya Paula ni kwa ajili yake na familia yake. Isitoshe, kwa nini wananzengo mnayadandia na kuyafanya mjadala wa taifa? Tupunguzeni maneno, hasa kwenye mambo ambayo hayatuhusu. Kajala, tulia wewe, usiwe na hofu, nenepa tu mamangu. Simama kama mzazi katika hili, zungumza na mwanao na umpe moyo, huku mkipanga namna ya kumuinua tena. Kuanza upya sio ujinga. Maneno hayaui, acha waonge yote, lakini wewe simama na mwanao. Yule yule mkweli daima, Joseph Shaluwa. Mimi ni Ananias Edgar. Asante sana kwa Jeffrey G Hardware and Machinery Company. Wanakuambia hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, Vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Pamoja na Jambo Food Products wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia vinywaji toka Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kede kede vya Jambo. Pamoja na Vodacom wanakuambia ishi kituzo na Voda Tuzo kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli na kisha chagua Tuzo Point ili ufurahie ofa kibao toka Vodacom. Pointi hizi utazipata kwa kufanya miamala kwa wingi na kuongeza salio katika simu yako. Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.